20.
Ah, mwanangu acha tuasema wewe boy.
Mwanangu sasa hivi maisha ni magumu. Yaani misha hazipatikani. Bado ungepata hata dili la kumfyekia mtu shamba kwake.
Asa au madili ndio yanayotuumiza.
Tutafanyaje mpaka tuwe matajiri?
Kila siku madili ya kucheka, kila siku madili ya kucheka. Itabidi tutafute plani mwanangu, tupate kishindo cha maana cha pesa, sio habari za kuteseka teseka hivi.
Sasa mwanangu yule nitatolea wapi mwanangu?
Sikia sasa nikuelekeze mwanangu, mimi kuna mganga na mnamsikia sikia.
Acha bwana.
Sijawahi kwenda, sikiza sana nakupa kodi.
Eh.
Kuna mganga namsikia sikia. Eh, hivyo mwanangu, nasikia natoa toa utajiri.
Kwa msafiri, unasema kweli mwanangu? Kama hiyo misha ipo mwanangu, sisi tutimbe kwa mtaalamu. Ili tujue tunafanyaje.
Hizo hela hazina kutoa damu kweli hizo jamani, makafara makafara.
Mwanangu wale utoe nini? Hii mishe mwanangu sasa hivi maisha jinsi yalivyo. Mimi hata nikiamua mwanangu kuua mtu mimi.
Ah, kweli mwanangu, habari za umaskini jau, mimi sina kuelekeza.
Na hakuna hela ya uganga mwanangu inayokosa makafara ya damu.
Yaani ule mtaalamu.
Twende mwanangu.
Kwanza nasikia ni kiboko. Yaani ukifika tu pale, ushajua nakufanyia kila kitu nini? Dakika 0 tu mwanangu, kidoni unaishi.
Watu wanakufa sana lakini jamani, tuangalie hizi hela.
Mwanangu usiogope hilo.
Sasa mwanangu kisha oa mwanangu, ili ufanikishe katika haya maisha, uwe na roho mbaya, uwe na hasira. Oh, mimi nakuelekeza.
Tiani.
Mwanangu kama mtaalamu yupo kama hivyo kweli, wewe mfuatilie mwanangu, sijui tunafanyaje.
Oa, mimi nikwambie tu kitu kimoja kuhusu yule, ondoa shaka. Mtaalamu yupo na pesa kama nini anatoa hizi hapa. Kikubwa tu mimi nikimfuata kule kumwelekeza kila kitu, baadaye tusije kuachana kimavi mkaanza kuogopa ogopa mwanangu. Pesa atakalo mbaya ujue.
Ah. Bora kama hivyo
Hiyo mwanangu dani hiyo imeisha
Au
ishapita hiyo
mwanangu.
sio?
mwanangu, amini.
Wewe nyama.
Haina noma basi.
Eh.
Haina noma mwanangu. Ngoja nitaliweka sawa hilo hapo. Oya mwanangu, kweli mimi nitalishughulikia hilo swala.
Mwanangu wewe fanya kweli mwanangu. Maisha yamedadi kinyama mwanangu.
Akili.
Fanya kweli.
Oa, eh. Tulieni. Wanangu. Yule mimi namkubali kinoma wanangu. Hapana nikataa sijui kwa nini wanangu.
Ah mwanangu pisi ya ukali.
Yule.
Da, mwanangu ile pisi.
Amini mwanangu, yani mimi nampenda kisenge yani.
Ah, sasa nakwambia fanya mchakato wa pesa.
Mdogo wangu yule mtu kumpata upambane, yule mtu sio mchezo mwanangu.
Mimi ndo nakuelekeza tufanye.
Yule pisi sio mchezo. Wewe mwanangu mbwage ukweli. Mapenzi hayana kuficha ficha mwanangu. Wewe ongea naye.
Ah, mwelekeze.
Mwanangu wewe kaongea naye mwanangu. Naomba tumuombe kujaribu mwanangu.
Amini mwanangu.
Nenda.
Habari zenu?
Salama kwema.
Salama.
Salma. Salma.
Sema shida yako.
Nenda.
Karibu. Salma. Nataka nikwambieje mimi kama nakupenda? Eti. Shida nini kwani mama?
Una keki kinyama.
Au nimekukwaza wapi?
Kumbe unyama kwa
Kwani wewe ukitongoza lazima kukubaliwa?
Hapana Salma.
Ndio kubali.
Nielewe basi nakupenda.
Ndio na keki kumbe.
Eh?
Kwani wewe
Nielewe basi kama nakupenda Salma.
Yesu nakwambia jambo moja, sikutaki, sikutaki unielewi. Sasa kwa kuwa unanibembeleza, subiri kwanza nifikirie mwenyewe, nitakapojisikia kukwambia kwamba nimekubali au nimekataa ndo nitakwambia. Maana naona sasa mambo yanakuwa mengi. Kila siku kelele.
Kwani nimekosea wapi Salma? Mwenzako nakupenda kweli.
Kwani kumkataa mtu mpaka kwamba kuna ulipokosea?
Napambana.
Unachokosea ila ndio hivyo.
Mpaka nilie au?
Hata usilie, hata ukilia isaidii chochote, maana hata ukitoa machozi yako wala mimi sitakwambia chochote. Jibu ni hilo hilo.
Kwani shida nini si niambie Salma?
Hamna shida ya tatizo, mimi nishakwambia ndio hivyo tu.
Nakupenda kweli, nielewe basi.
Sishakwambia mpaka nifikirie. Kwani mpaka ukanibembeleza hivyo? Kuna kipi kigeni? Au hapa kote hujaona wasichana? Maana siku nibembeleza nibembeleza.
Nakupenda wewe au wengine achana nao mama.
Basi ndio hivyo.
Kwani tatizo nini? Au nimekosea wapi mimi? Au sio msela?
Hamna shida.
Sio bisho nini?
Hamna.
Tapata hela mama.
Sishakwambia chakupa jibu, hata kila saa rudia maneno au?
Yes.
Na kwa ukiniona hata usimamishe simamishe habari zako sizitaki mpaka nitakapojisikia mwenyewe kuongea ndo nitakwambia.
Mdogo wangu vipi? Mdogo wangu mwanangu nini? Umekwenda pale mwanangu mpaka unapiga magoti mdogo wangu.
Oya. Oya. Oya mwanangu. Oya sikia mwanangu, mimi yule demu mimi nampata vizuri tu. Ushaelewa? Yaani kwa sababu gani nakuona hapa unalia unapiga magoti? Mimi najua yule demu ana mshikaji mmoja hivi namuita Joe. Ushaelewa? Sasa basi ndo nakuelekeza na kuona wewe unalia unapiga magoti kabisa, nasema ah, chizi bote. Sema vitu kama vile sasa.
Nisikize mdogo wangu. Kwani joka oh joko nikamua. Si dogo hajaolewa yule.
Sasa jela ndo kakataliwa.
Ah, oya, nisikilize mwanangu usichoke. Pambana mwanangu.
Asichoke nini unamchosha wenzako la kati ya kitu tena.
Wanangu wenyewe mjui tu leo demu nampenda
Oya sikia, mimi
Oya mdogo wangu wewe, hapa
sana.
nikupe sikia ehe.
issue ni hela, tutafute hela ya dogo pambana utampata.
So umeona? Sasa demu kama yule ambaye ana mtu unaweza ukamtoa kwa nini? Hizi hapa. Sasa mwanangu una kitu kukaa. Wala kujue.
Dogo anakucheka ajui mapenzi anaumaje huyo.
So kwamba sijui na sasa
Bado mtoto huyu.
Mimi sina kupanga.
Huyu bado mtoto toka naye tu maskani.
wasikiliza. Sikiliza.
Ah.
Mwanangu sio kwamba bado mtoto. Kwani mimi mwanangu ni mtoto wa kiasi hicho? Unajua mimi nakuona pale mwanangu unalia kabisa, unapiga magoti hivi da.
Mdogo wangu mapenzi yanauma mwanangu.
Bila hela.
Mapenzi yasikie kwanza mwenzio.
Oa, sio kuuma, tuna bila hela utakufa. Bila kuelekeza. Oa mwanangu, cha msingi hebu tutafuteni hela bwana.
Ila nini mdogo wangu? Jikaze mwanangu,
Tunateseka hatuna hela.
Ananichanganya tu.
Oh. Haya mwanangu.
Kwa mwanangu leo unatukimbia maskani wewe.
Oa, yasikia mwanangu. Mchongo uliokupa usije ukauzima, tufanye kweli. Umesikia mboi? Hivyo unalialia shamba
Maisha.
Wapi hiyo tena ndugu yangu saizi na vimkoba mkoba sijui elekea wapi.
Natoka kwa fundi hapa, kutoa toa vijora vyangu hapa kwa fundi kashona. Kwa hivyo tu ndugu yangu. Yaani wewe unaendaje ndugu yangu? Maana naona umependeza.
Naenda hapo kwa shemeji yako. Kaniita leo aende akanitambulishe kwa ndugu zake, kwa shangazi yake na ndugu zake wengine wengine.
Mwenzangu, au ushakuwa mama kijacho mpaka kwenda kutambulishana tena?
Mama kijacho wapi ndugu yangu wewe? Wanaume wenyewe ni wapi ndo hawa sasa? Wanaume gani hawa mtu akutongoza siku mbili ataka ukalale naye, kesho na kesho kutwa kukimbia. Ndo kwanza ndugu yangu mimi hapa nilipo na usichana wangu. Leo hii ndo kaniambia nende kwake, tuende kwa wazazi wake akanitambulishe, mambo mengine yaendelee. Mimi sitakutana naye mpaka ndoa ipite, mambo mengine yapite.
Haya mwana, nakutakia ndoa njema mwenzangu. Haya. Haya mwana. Hapo nimekumbuka.
Umekumbuka nini tena?
Kile kibao changu cha mbuzi umekuja kuwazima, mbona hujarudisha?
Tena kwa alikuwa amesahau ndugu yangu. Ila usijali, ngoja niende kwa shemeji yako, nikirudi na kuletea kibao chako cha mbuzi.
Basi fanya hivyo. Usikicheleweshe kukirudisha.
Okay.
Purchase your track today.
Hodi. Hodi.
Purchase your track today.
Karibu.
Asante.
Eh.
Ndo mie ila kabla.
Avi. Unapendeza leo. Mtokote huo ni wa kwenda tu ukweni.
Purchase your track today.
Ndio, ndio ulipanga leo nije ili twende ukweni.
Karibu ndani.
Tukikaa tena hapa. Kwa tutoke twende.
Haya. Mbona wewe kila siku ukija kwangu ni hivyo hivyo? Hutaki kukaa, hutaki kuingia ndani.
Wewe twende, tukirudi tutakaa tutaongea tutapiga story.
Wewe tayari ushakuwa ni mchumba wangu, kuona mamlaka yote ya kufika.
Purchase your track today.
Sawa, wewe twende kwanza, tukikaa hapa ndo mambo yote
Haya.
Haya.
Purchase your track today.
Ndio kila siku nakujaga lesi hivyo hivyo. Hutaki hata kufika kwangu.
Wewe naye wewe ukianza maneno. Ah, twende.
Unafika lakini hautaki kuingia ndani. Ndio kuingia ndani. Kwamba kuingia.
Purchase your track today.
Au jamaa anateseka na mapenzi kinoma yani.
Ila mdogo wangu mapenzi yanauma, mimi nakutwanga.
Ah, naye kazidi.
Haya yanauma, ila mdogo wangu anamuendesha.
Anamuendesha sana, si umeona afanya kupiga magoti hapa mwanangu. Na atamuua safari sisi hatuna baa twazika.
Haya mwanangu, acha kabisa kumpenda mtu wewe kunauma wewe.
Ah, vipi tena? Mbona umerudi huko?
Mdogo wangu vipi? Mbona umerudi?
Niangusha buku mbili.
Mdogo wangu buku mbili unalia.
Purchase your track today.
Sasa wewe naye una hela gani za kuangusha? Labda jani basi.
Unaangushia maana mbala mimi siona hela mdogo wangu.
Naomba buku mbili kweli wanangu.
Nimekaa
Wanangu mbili kama.
Wasikiliza, sisi hatujaona hela wewe familia kwamba tuone hela tukuminye.
Ndugu wangu mimi kwangu nina boko tu ndugu wangu. Yaani mimi yenyewe ameleta nyama.
Wewe tukafanya hivyo mwanangu.
Maisha yananichapa mimi jamani. Maisha yananichapa mimi tu jamani. Kweli jamani.
Kwa kawaida tu kawaida. Sometimes unatakiwa kuvumilia mtoto wa kiume.
Nataka nikushauri kitu.
Oh, changamoto kama hizo hakika.
Tuliza akili, mapenzi yako.
Anachanganyikiwa. Ndiye mwenyewe nimeshakuelekeza na mshikaji, bado hutaki kuelewa. Awe mwanangu.
Usiongee hivyo wewe dogo.
Mbona kama twatishana sasa mwanangu, kwani maumivu yako unamalizia kwangu mimi mwanangu?
Ndugu wangu Achana na dogo Msafiri.
Vipi babu?
Mimi nakupanga.
Ah.
Nakuja kutuliza, tuliza.
Mimi nakuelekeza afu unaletea jao mwanangu, nataka ulete kinongo hapa.
Wewe dogo. Takuja kutia bisu.
Ah, mshamba bisu ndani na mapenzi yako.
Tuliza akili mdogo wangu, tuliza akili mdogo wangu, mapenzi yako hivyo.
Tulia boy.
Tulia, mapenzi yapo tu. Sawa. Nielewe mimi kaka yako.
Oya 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 mwanangu.
Vipi?
Sikiliza sasa. Ile habari nilokuambia kuhusu yule dogo. Tazama hapo nyuma. Mimi sigeuki tena. Tazama hapo nyuma.
Mdogo wangu tuliza akili, mdogo wangu. Nimeshakwambia mapenzi ya kushirikisha. Tuliza akili.
Macho yangu wanangu.
Haya ni maisha. Jamaa kajipata yeye.
Oya vipi?
Fresh kama kaa.
Shwari mwanangu.
Hakika mwanangu.
Atukonaga maskani mwanangu.
Naona mmechili wanangu.
Ah, umejipata sasa hivi mwanangu natukimbia.
Tumetulia.
Ila unyama mwanangu,
Hamna wanangu, sema ndio hivyo hivyo harakati.
Jitawale baba, dunia yako inamiliki babako.
Poa, haina noma.
Eh. Mwanangu umesikia? Shona jau hii hapa. Unaona mwanangu habari ninazokuambia mwana.
Mdogo wangu tuliza. Tuliza mwanangu.
Nikikwambia sema oh dogo.
Yaani kila siku nasingiziaga muda muda muda. Kila siku niko kosa hiki kisingizio.
Wewe kila siku nguo chafu, kila siku nguo chafu.
Sasa mimi kwani nguo si ninavaa au?
Nachoka na mimi.
Ah, una cha kuchoka.
Purchase your track today.
Oh, mamdogo.
Niambie.
Ushafika.
Karibuni.
Ndo kama nilivyokuambia, nimekuletea mgeni wako huyu hapa. Mtabaki mkae muongee ndo mkao, ila mimi niko busy kidogo kwa sababu kuna kazi fulani nimepigiwa simu natakiwa niende chapo. Kwa hiyo tamwacha alafu nitamrudia baadaye.
Basi sawa, karibuni. Sawa.
Mmangu mdogo huyu. Nadhani mtakaa mtafahamiana vizuri. Ngoja mimi
Karibu jamani. Haya poa.
sikae kinyonge.